Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon?
Madereva wanaotumia magari ya dharura nchini wametakiwa kuacha kutumia magari hayo kinyume na dhamira yake iliyokusudiwa kwa mujibu wa sheria. Hayo yamesemwa na SP Deus Sokoni kwa niaba ya Kamanda wa Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani Fortunatus Muslim wakati wa uzinduzi wa mafunzo ya udereva wa kujihami yaliyoandaliwa na Chama cha Magari na Vyombo vya Moto Magari nchini AAT.
Nikisema magari ya jeshi kwa maana magari ya jeshi la polisi, magari ya jeshi la wananchi, zimamoto, ambulance na magari ya dharura. Lakini ni wakati gani gari hili linatumika kama gari la dharura? Sio gari langu mimi kama afisa wa jeshi basi nalo linakuwa la dharura wakati ambapo sina dharura. Sio sahihi. Ukikuta gari imebeba wanajeshi, imebeba askari polisi, inakwenda lindoni au anakwenda mahali pengine, na wakati mwingine haujui anakwenda wapi, amepita barabara ambayo haimruhusu kwa maana ya no entry, si ndio? Wakati huo mtu huyo anawahi mahali kwa lengo la kwenda ama kurescue kitu chochote ambacho kinapelekea avunje sheria. Ukisoma kifungu hicho cha 54 kinaelekeza gari ya dharura anaweza akavunja sheria alimradi alama zote za tahadhari amezionyesha. Na dereva mwingine wa barabara atakapoona alama hizo za tahadhari zimeonyeshwa na hiyo gari ya dharura, anapaswa kuchukua tahadhari kwa udereva wa kujihami kwa kumpisha huyu mwenye dharura aende. Ni ambulance amepita no entry. Unaiona ambulance no entry na king'ola na nini? Mtu huyu mwachieni njia kwa salama na salimini, amfikishe mgonjwa anapompeleka. Au ni gari ya jeshi amepita no entry, anapiga, amewasha taa, anapiga honi. Wakati mwingine hana king'ola, hana kimulimuli, lakini honi inapiga na taa imewaka. Ukitizama registration number ni gari ya jeshi. Huyu ana dharura, mpishe aende anakokwenda kwa salama na salimini. Lakini dereva huyu pamoja na kwamba ni gari ya dharura, anapaswa kuzingatia udereva wa kujihami, vigezo vyote vya kuepusha ajali anapaswa kuvizingatia. Kuwa gari ya dharura haina maana sasa ndio yeye awe na fujo barabarani, hapana. Na yeye mwenyewe tukimkamata, kiwezekana tunamshtaki kwa kumpeleka mahakamani ama kwa kumwandikia faini, na sehemu ya mahabusu ni sehemu ya mhalifu. Kwa hiyo hata mahabusu anaweza kukamatwa.
Kama ndo unatisha.
Nasema wazi, ndio sheria inavyosema. Arrest, detain. Nikikuarrest ili nikufikishe mahakamani usinisumbue kama dhamana inaleta complication na kudetain mahabusu. Alafu nitakupeleka mahakamani. Mimi naitwa mrakibu wa polisi Deus Sokoni, ni mwalimu wa somo la usalama barabarani duniani, ni mwenyekiti wa kamati ya Brumley, kamati ya kurekebisha sheria za usalama barabarani duniani, ni mwanasheria wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania.
Subscribe Mwananchi Digital.